Karibu katika makala yetu fupi, na leo katika makala yetu tunaangazia juu ya senene. Senene, wadudu hawa tangu enzi na enzi wamekuwa wakitumika kama kitoweo ama kiburudisho. Utafiti unaonyesha kuwa historia ya asili ya senene bado haijajulikana, lakini zipo taarifa zinazoonyesha kwamba senene walipoanza kuliwa rasmi kilikuwa ni chakula kwa ajili ya wanaume pekee, huku wanawake wakionywa kuwa kula senene ni kuvunja miiko. Pamoja na kwamba hakukuwa na ukweli katika hilo, enzi hizo wanawake walitii agizo hilo kutoka kwa wazee na kuheshimu mila na desturi za kabila la Wahaya. Zipo aina nyingi ya senene, lakini senene ambao tunaozungumzia hapa, hawa ni jamii ya panzi wapole ambao hawana tabia ya kuharibu mazao na huterekeza makazi yao kwa kukosa chakula kama ilivyo kwa nzige wa kawaida. Senene huzaliana kwa wingi katika mwambao wa maziwa makuu, na baada ya kutaga mayai yao ardhini na kipindi cha kiangazi huanza safari. Baada ya kutaga mayai na kuangua, mzunguko wa maisha yao huishia katika mwezi Oktoba na mwezi Disemba kila mwaka, ambacho kipindi hicho msimu wa mvua za vuli zijulikanazo kwa Wahaya kama Omsenene. Hiki ni kipindi ambacho senene huruka wakiwa katika makundi makundi na huhitimisha maisha yao. Senene huanza safari wakati wa giza, huku pembe zao zikiwa zimeangalia chini, ikiwa ndio njia mojawapo ya kuweza kuangalia. Kipindi cha mapambazuko, senene hujificha kwenye mapango ama kwenye nyasi ili kuweza kusubiri giza waweze kuendelea na safari yao. Hii ndiyo maana ya kwamba watega senene wamekuwa wakiwahadai senene kwa kutumia mwanga, yaani kwa kuwasha taa ambazo senene pengine wakiona wanadhani kwamba tayari kumepambazuka na kuamua kushuka chini kwa ajili ya kujificha. Senene wanaotumiwa kama kitoweo huweza kuliwa kwa mlo wa mchana, hasa ugali na ugali wa mahindi, mtama au muhogo. Mkoani Kagera, wakati mwingine ndizi za kuchoma zaweza kuliwa na kutafuniwa na senene na kikombe cha kahawa au chai majira ya jioni au asubuhi. Senene huliwa na kabila la Wahaya karibia lote, lakini kwa sasa hivi zimejizorea umaarufu mkubwa. Hata baadhi ya makabila kutoka nchini Tanzania yamekuwa yakitumia senene kama sehemu ya kitoweo. Lakini kwa siku za karibuni hata wanawake wamekuwa wakitumia senene, ili hali ya kwamba zamani ilikuwa ni chakula kwa ajili ya wanaume pekee. Pamoja na kutumiwa kama kitoweo, senene ni chanzo cha kujipatia kipato kwa jamii ya Wahaya. Wapo baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiendesha maisha yao mkoani Kagera na sehemu nyingine Tanzania kwa kufanya biashara ya kuuza senene. Senene amejizorea umaarufu mkubwa sana katika jamii ya Wahaya. Lakini katika miaka ya nyuma wasichana walitumia senene kama sehemu yao ya kuonyesha upendo kwa wachumba wao. Msichana alimpelekea mchumba wake senene ikiwa ni ishara ya kwamba yuko tayari kuolewa na huyo mchumba. Ni rahisi siku hizi kama unaendesha gari jijini Dar es Salaam kukutana na vijana wakiuza senene katika maeneo yenye foleni ndefu za magari kama vile Tazara, Veta ama Ubungo. Ukienda Geita, Mwanza, Musoma, Shinyanga, siku hizi utakutana na watu pia wakiuza senene. Mpaka ukifika labda Lindi, Mtwara, utakutana na watu ambao wanauza senene. Uchunguzi wa wataalamu wa afya unaonyesha kwamba senene wanaongeza vitamini C mwilini. Wenyeji wa mkoa wa Kagera wanamhesabu mwenzao ambaye anayetokea mkoa huo pale anapoonekana pia akiuenzi utamaduni wa kula senene, ingawa siku hizi baadhi ya makabila pia hula senene kwa wingi. Senene wamejizorea umaarufu mkubwa sana. Hii ndio historia fupi ya senene, lakini kipengele kijacho tutakuwa na wakazi wa mkoa wa Kagera ambao wao watatuelezea kwa undani juu ya senene. Lakini hakuna historia ya moja kwa moja ambayo inaonyesha senene asili yake ni wapi. Usisahau kusubscribe channel yako ya Habari Kwanza kwa ajili ya kupokea habari za hapa na pale. Lakini acha maoni yako, unafahamu vipi historia ya senene?
Kwenye comment box hapo chini, na sisi tutashukuru sana kwa mchango wako katika hili. Asante, na kisha nikutakie wakati mzuri na ujenzi mwema wa taifa.